Baadhi ya vyama vya ushirika mkoani Singida bado vinakabiliwa na hali ya sintofahamu kutokana na viongozi wake kutuhumiwa kutumia vyama hivyo kama shamba la bibi kwa kujichotea fedha kinyume na taratibu, na dawa yao inachemka jikoni.
Ina maana mwezi wa 11 na mwezi wa 12 vyama vyote viwe vimekaguliwa. Na hakika kwa hili sifanyi mzaha, kwa sababu ushirika unaotaka ni ushirika ule wa pamoja, tujenge uchumi bora na nini. Hatuwezi kabisa kujenga uchumi bora wakati vyama vikaguliwa. Mnaficha nini? Mnaogopa nini?
Viongozi legelege katika kusimamia vyama hivyo nao wanapewa onyo.
Ambaye anaona hawezi, aachie ngazi. Kama unaona huwezi, achia ngazi. Yaani tutawanyakua juu juu na tutavunja, tutafuta kabisa. Nina mamlaka hiyo mimi ya kufuta hicho chama ambacho hakiko sawa sawa.
Viongozi wa chama kikuu cha ushirika cha wakulima mkoa wa Singida wameomba ushirikiano kwa vyombo vya dola kuwatia mbaroni viongozi waliofanya ubadhirifu kwenye vyama vya ushirika vya msingi mkoani Singida.
Huo ni uhujumu uchumi. Hiyo ni kuhujumu juhudi za serikali kurudisha ushirika kuwatumikia wanyonge walio wengi.
Tuko tayari kuchukua hatua kwa wale wote watakao wamefanya kinyume na utaratibu.
Mpaka sasa vyama vya ushirika vya msingi mkoani Singida vimekopeshwa pembejeo ambazo zinafikia kiasi cha shilingi bilioni 4. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.